Kila siku kelele za mabwana, lakini moyo wake ushandamana. Maisha haya yako na changamoto.
Ndo kama hivyo blaza. Hata haya maokoto unayotuma haya, je, anayatumia vibaya sana. Hata Soso amekuwa sio dada wa kazi, amekuwa ni mwanamke wake. Hapo kwenyewe wamekaa nje, yaani wanatia aibu kiukweli. Yaani Soso amebadilika, amekuwa kama Bamedi. Lakini sawa blaza, mimi nimekuelewa.
Ndio umepata faida gani sasa?
Kamuuliza mama yako mzazi kapata faida gani kukuzaa wewe unayogaa wote.
Afu wewe unamtukanaje shemeji yako wewe?
Alafu kumbe naye boya mimacho kama paka. Shemeji yako huyu dada wa kazi, na nishatega mabomu yangu kwa blaza Yazidi, muda wote analipuka. Boya wewe.
Leo ndo nimejithibitishia kwamba ulikuwa unipendi, na sikutarajia wala kutegemea kwa jinsi nilivyojitoa kwako kwa upendo wangu wote kwa ajili ya kwako wewe, lakini pia kuonyesha upendo wote mpaka imefikia steji, ingekuwa kudra za Mwenyezi Mungu, Gumu ningemkosa na wewe pia ungemkosa Gumu. Ina maana mapenzi yana nguvu sana mpaka kufikia steji ya kutaka kumuua mdogo wako, maanake mapenzi kwako yana nguvu sana.
Lakini Mbogo,
Huna ulichobakisha, na huna utakachokibadilisha, maana nishang'atwa na nyoka na pia hata jani kunigusa. Na hapa bila shaka kodi imeisha, basi utapambana na mimi nishajivua kwa mwenye nyumba. Basi kuwa huru na maisha yako. Shukuru pia issue haikufika mbali, maana mpaka sasa hivi tulikuwa tunakaa tunaongea mimi na wewe hivi, mambo yangekuwa mabaya zaidi. Basi naomba tu nikuache na maisha yako, ubaki huru mama, ila tutambua nilikupenda sana.
Siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni, na ndege mjanja mwisho wake ananasa kwenye tundu bovu. Nina ujauzito wa nani? Hapo ndo kipengele kizito, ila hapana, siwezi kufeli. Kila aliyehusika nitambebesha huu msalaba. Ndio.
Simu yako imenishtua sana.
Cha mtu mavi. Mwenye nyumba kanifukuza na vitu vyangu kavizuia.
Pole sana, jisikie huru.
Asante.
Soso, ni kweli naenda kuitwa baba? Asante Soso, umeniheshimisha.
Ndiyo Kitochi, ila nilikuwa naomba iwe siri sana, kwa sababu akijua waajiri wangu itakuwa imeleta mvurugano kabisa. Naomba unitunzie heshima yangu Kitochi.
Soso, siwezi na kuahidi, siwezi hata kidogo, na nitatulia. Nitakupa mahitaji yako ya kila msingi kwa wakati na kwa muda sahihi kabisa, ili kuweza kukitunza hiki kiumbe kilichopo tumboni.
Nafurahi kusikia hivyo Kitochi. Kwa huyu wa sasa imekuwa kama kumuua tembo kwa ugua. Kituo kinachofuata sasa wataelewa tu.
Nafikiri unafahamu kwamba mimi ndo mkubwa hapa ndani na ndo na maamuzi ya mwisho. Sasa inakuwaje wewe unamchukua Meli unamleta hapa? Na unapata wapi huo ujasiri?
Meli ni family friend. Niongee Kiingereza ili unielewe. Ni rafiki mkubwa wa kaka Yazidu. Na ndo alomleta Soso hapa nyumbani.
Ah, hayo mambo ya kihistoria mimi sitaki kuyasikia. Sitaki kuyasikia kabisa. Na unajua kabisa Meli na Soso wana bifu. Kwa ni hako waje wauane hapa ndani ha?
Hilo bifu si umelitengeneza wewe? Au? Na nishaongea na blaza Yazidu. Akasema Meli anakaa hapa mpaka maisha yake atakapomnyokea.
Na asipomnyokea
basi atakuwa mkazi wa kudumu. Ni hayo tu.
Hivi umetafakari au umekurupuka tu kama ushuzi? Kuja mule ndani ni mradi uniibie mwanangu.
Hivi wewe, mbona uko na ustaarabu mpaka kwenye kunyunga? Pale ndani nimeruhusiwa kuishi na Yazidu na sio Jay. Alafu hii vita ndo kwanza ina nguruma. Jay atabakia kuwa kwangu. Jay ni wa kwangu na atabakia kuwa wa kwangu.
Eti Jay ni mwanaume wangu. Nikwambie tu kwamba mwanzo mimi nilimpendea kipato chake, lakini sasa hivi Jay ndio roho yangu. Sijui unanielewa? Alafu kama umeamua kuja pale ndani, kuwa na tahadhari, maana umekuja muda mbaya sana.
Huyo Jay hana lolote wala chochote. Anasubiria tumiwa na kakake Yazidu. Akulishe wewe, ajilishe yeye. Yaani hana chochote, ni mbugila mbugila tu.
Awe, wewe ulikuwa hujui. Mimi huo mbugila mbugila wake ndo nimeupenda. Analishwa na kaka yake, analishwa babake mdogo, mimi nimeridhika.
Unajua sasa ni mnafiki sana. Kati ya Jay na Kitochi, nani mwenye nafasi kubwa kwako? Ukimya wako umenionyesha kabisa dhahiri kwamba wewe ni mnafiki, ndumila kuwili, usione kichaka. Ila tutasomana.
Yaani kinyago ulichokichonga mwenyewe kinakutoa mchezoni kweli? Yaani kinyago ulichokitengeneza mwenyewe kinakuharibia siku. Hauko serious mimi. Sasa ni nani? Mwacha ujinga.
Naima. Sasa hivi sio ule Soso wa zamani. Sasa kajua kuvaa, kajua kuringa. Inafikia stage tunachambana kama Soso hajatoka kwenye mikono yangu.
Lakini nilikwambia huyu mdada unayemsaidia unaujua undani wake kweli? Haukutaka kunisikiliza. Haya, leo iko wapi? Anakusumbua. Kaonekana ndio wa mjini kuliko hata wewe. Nani mjanja kati yako na Soso? Kaonekana yeye.
Unajua binadamu anapokuja kwako anakuja na sura bandia, anakuja na tabia bandia. Ila siku kuja kujua tabia yake na sura yake, unatamani hata uzimie.
Na kuona umenywea. Yaani Mary yule wa kipindi cha mwanzo sio Mary ambaye naongea naye hapa. Yaani kila kitu umebanwa, yaani umefunikwa. Acha ushamba wewe. Lakini ngoja nikutie wasiwasi, kwa sababu uko na mimi hapa, hakuna kitakachotokea.
Tukiwa kama people tukasomana, kwani sisi ni nani? Lakini nikuombe kitu kimoja, acha ushamba. Yaani kama umejua kumvalisha na vaa leo anapendeza kuliko hata wewe, kuna vitu vya kufanya. Huyo ndo naye mwanaongea naye mbele. Acha sura yako ya huzuni, kwa sababu kila siku nakuona wazo kwa sababu ya huyo Soso. Kitu gani bwana? Huyo mbona atarudi kwa kijijini mapema? Ukiungana mimi na wewe.
Kipi kinakunyima amani mpenzi wangu?
Kwani wewe haujui? Yaani unaniuliza maswali ambayo majibu yake unayo? Eh? Kwa hiyo kaamua kuniletea adui yangu humu ndani, si ndio?
Kevo ndo muasisi wa haya mambo, na yeye ndo amefanya mpango mpaka Meli unamuona hapa ndani, wala sio mimi mpenzi wangu.
Na wewe kakaa kimya tu. Eh? Yakobi makali ukubwa wako sasa. Basi mimi naondoka nikuache na huyo Meri wako.
Usifanye hivyo Soso. Kaka Azidu yeye ndo ameruhusu Meli akae hapa ndani, na sauti yake iko juu kuliko mimi.
Ina maana Kasidi hajui kuhusu mahusiano yetu? Au haunipendi Jay?
Nakupenda Soso, lakini
Lakini nini? Hivi unajua mimi nina nini? Jay. Jay, mimi nimekubebea kiumbe chako. Mimi ni mjamzito Jay.
Soso, ni kweli unayosema? Hebu acha utani bwana.
Ni kweli, lakini usimwambie mtu yoyote.
Mimi wewe aku naanzaje kutangaza siri hii nyeti kabisa kwa mashetani? Afu baby, vipi kuhusu Kevo?
Kevo hahusiki na ujauzito. Mimi ndo najua lini ilikuwa siku zangu za hatari na lini nilikutana na wewe. Hii mimba ni ya kwako Jay. Hii mali ni ya kwako, ondoa hofu kabisa. Hii ni mali yako.
Ehe, huku unapiga triangle eh. Ehe, kabia X. Huyo. Bene la kufunga. Huyu. Huku mpigie huyu. Eh, triangle. Ehe, kimbiza, kimbiza. Nimemkaba.
Kevo, na maongezi na wewe muhimu sana. Lakini nataka tuongee mbali na hapo kidogo.
Ah, poa dada wa kazi. Piga huko huyo. Piga kufunga hapa. Ampigie huyo. Piga hivi chini.
Hebu niambie huo mpango wako.
Sasa ujauzito sio ndo ubebe bango tena, kila mtu anajua. Mimi nataka hiyo siri yangu mimi na wewe tu. Sitaki Jay ajue wala mtu yeyote mule ndani. Sio, unanielewa?
Kwa hiyo je, ajui kama una mimba?
Hajui. Na nataka hiyo siri yangu mimi na wewe. Nimeamua kukutunuku wewe kwa sababu ndo umeanza, akafuatia Jay.
Sidhani kama nitaweza, maana nina wivu.
Yaani itabidi uweze tu, na kama uwezi nimkabidhi Jay huu mzigo.
Maana naona hutaki kuelewa.
Kukuelewa nimekuelewa. Alafu kuna mpango niliuseti na Mary, naenda kuusitisha sasa.
Mpango gani huo?
Kama mpango utaenda vizuri, natumaini kwamba utasalia na Soso na mimi nitabakia na Jay.
Itabidi nifanye mpango uje kuishi pale ndani, umtie jamba jamba Soso ili hahahe.
Ni wazo jema pia. Ile itabidi umshirikishe kakako Yazidu ili kuzikata ngebe za Jay. Jay amekuwa na dharau sana.
Sasa itakuwaje na wewe yule mkuli yako ndo amerudi?
Yule kwangu haniwezi kwa chochote wala kwa lolote. Kwa kifupi mimi yule namuweza.
Basi sawa mchumba, mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Kumbe huyo mbwa yuko serious sana eh? Ndio maana yuko pale ndani kupigania penzi lake la Jay, si ndio?
Kuwa serious lazima awe serious, kwa sababu hata yeye mwenyewe kule kwa mboga kashafukuzwa, ana pa kukaa, ana pa kuishi.
Sawa, tuachane na hayo. Nikupe kwanza maswali yangu na unijibu hapa hapa. Ehe, unajua sifa za mwanaume kutunza ujauzito?
Ndiyo nazijua, ni kumhudumia yule mwanamke.
Swada. Ile ndio nilikuwa nalisubiri. Kwa hiyo natakiwa ulee kiumbe chako.